رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق النبي الأمي صلى الله عليه وآله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، بتوفيق الله سبحانه وتعالى tunaendelea na Suratul Jinni ambapo tuko aya nambari 12. Jana ilisomwa aya nambari 11 na leo tunaendelea aya nambari 12. Aya namba 11 ambayo inasema wa anna minna salihuna wa minna duna dhalika kunna taraika qidada. Hii ndio aya ambayo jana tumeishia nayo, kwamba majini walikubali wakiambiana wao kwa wao. Mwenyezi Mungu anatuhadisia, na wako mufassirina waliosema hapana, hii Mwenyezi Mungu alikuwa anawezesha tu watu kupata kujua, ila kauli yenye nguvu ni majini katika kuhadithiana kwao kwamba wako ambao ni wazuri, kwa maana wanafanya vizuri mambo mazuri, na wako ambao hawafanyi hayo mambo mazuri, lakini wako makundi tofauti tofauti. Kwa hiyo wenzao wanawalingania waachane na ule upotepote, umakundi makundi, ile taraika qidada, qidada min qad ni ile kupasuka, kuchanika, au sio? Kwa hiyo walikuwa wao taraika qidada, njia, madhahibi, menendo tofauti tofauti. Hawa wanaamini vile, wale wanaamini hivi, hawa wanaamini hivyo. Sasa wanawalingania watoke kule waje katika umoja, wahdania, katika umoja, na umoja wenyewe ni huu wa Kiislamu. Ndio akawaambia wa anna dhananna, na hakika sisi tulijua, na kwa uhakika kabisa tunajua na tulijua tangu muda kwa uhakika, allan nu'jiza Allaha, kamwe hatuwezi mshinda Allah, hatuwezi mshinda Mungu, fil ardhi, katika hii ardhi, lolote alitakalo dhidi yetu basi sisi hatuwezi mshinda. Walan nu'jizahu, na kamwe hatuwezi mshinda yeye Mwenyezi Mungu, haraba, kwa kukimbia, kwa kuponyoka. Uwe umejificha katika ardhi, uwe umetoka katika ardhi unakimbia popote pale, huna pa kwenda. Hili tangu zamani, na ukafiri wao na ushetani wao na ujini wao wanalijua, na ndio sababu wanakuwa wao wepesi zaidi kuathirika na maneno ya Mungu, kwa sababu hili tangu maumbile yao wanajua hilo. Na kuthibitisha hili, wala usihangaike sana, mtazame yule mkuu wao Ibilisi laini.
Baada ya kulaaniwa, fakhruj minha fa innaka rajim, Mungu alimwambia hivyo, toka wewe sasa umeshalaaniwa, umefukuzwa wewe. Alimuomba Mwenyezi Mungu, alijua mimi sina ujanja, akarudi wapi? Basi Rabbi, naomba mimi uniweke mpaka huko kiyama, usiniue hivi sasa. Na baada ya Mungu kumkubalia, basi wewe utakaa, innaka minal mundharin. Akamwambia nini? Fa bi'izzatika, umeona? Kwa nguvu zako wewe ya Rabbi, kwa uwezo wako, kwa utukufu wako wewe, la ughwiyannahum, mimi nitawapoteza. Umeona? Kinyume na Mwenyezi Mungu hakuna. Mungu akitaka huyu asipotee hapotei, hata ufanyaje. Na Mungu alimjibu, sawa, utawapoteza ila waja wangu wale ambao ni mukhlasin, au hutoweza. Kwa hiyo majini tangu zamani wanafahamu Mungu alitakalo si hatuliwezi, lazima liende tu. Lakini katika Rahmani kule Mungu anasema ya ma'shara aljin wal ins in istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ard fanfudhu. Ila mjue wazi, la tanfudhuna, kamwe hamna nye ujanja wa kufanya kwenda kupita kufika, ila bisultani, isipokuwa katika sultani yangu, katika utawala wangu, katika uwezo wangu. Ndio maana na sisi pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha la haula wala quwwa, umeona? Ila kote kote inaenda, si katika uzuri wala katika ubaya. Ndio maana likikupata baya rudi kwa Mungu, likikupata zuri rudi kwa Mungu. Tofauti na watu wanavyodhani na kuaminishana. Wao majini wanajua hivi. Na wako mufasirina wachache ambao wao walitafsiri ile taraika kidada wakaiona ni zile aina na makabila. Lakini tafsiri nzuri ambayo mimi nimeipenda na ambayo mwalimu aliniambia ina nguvu, taraika kidada ni zile njia zao za ibada, hawa washirikina hivi, hawa Mayahudi, hawa Manaswara. Na nguvu yake unaipata wapi? Waliposikia Qur'an wanasema inna sami'na kitaban unzila min ba'di, umeona, tumesikia kitabu kimeteremshwa baada ya nani? Hawa Mayahudi. Hawa huku hawa waliosikia mara ya kwanza wakaamini, walisema wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala manaswara, Mungu hana mke wala mwana. Lakini wako wengine wao na mambo yao, yani kila watu na mambo yao, hao wanaabudu hivyo, wanaabudu vile, wanaabudu hivyo. Kwa hiyo wakawa wanaambiana tunajua hili wote, wale wabaya wazuri wote tunajua hili. Ikiwa Mungu hatuwezi kumshinda kwa alitakalo, hatuwezi kumponyoka. Kwa lugha nyingine wanasema hiyo wala nujizahu haraba, wala hatuwezi kumshinda kwa kuponyoka, yani kuchoropoka. Akitaka kokote anakushika na lolote analifanya. Ikiwa ni hivi basi, wa anna, mtambue wenzetu, hakika ya sisi, lamma sami'na alhuda tulipoisikia Qur'ani, lamma sami'na alhuda, tuliposikia yale maneno ya uongofu, ule mwongozo. Hapa alhuda Muongozo kwa maana ya Qur'ani, si ndio alisikia samina Qur'ana na ajaba. Sasa anasema samina alhuda, tuliposikia hiyo Qur'ani, amanna bihi, tumeiamini kwamba ni kweli, ni kweli kabisa. Mungu kaleta mtume, na haya maneno yanayosemwa haya hayapo kokote, si hikma, si ushairi, si tunzi wala nini. Haya maneno ya kweli ya Mungu. Labda kwamba sisi tuko hatuna taarifa. Hapana, Mungu anaweza kufanya chochote katika ardhi anachokitaka, na sisi hatuwezi kukimbia wala kukwepa. Ndio tuliposikia tukaona hata tufuate. Sasa na nyinyi ndugu zetu, faman, yoyote kati yenu nyinyi, yu'min birabbihi, atakayekuwa tayari kumwamini Mola wake mlezi, kumwamini Mungu wake ambaye yu pekee, hana mtoto, hana mke, hana mfano, hana mshirika, fala yakhafu, basi mara tu baada ya kumwamini, ya kuwa na imani dhidi ya kumwamini Mola wake, sio dhidi kuwa na imani ya Mola wake, fala, moja kwa moja mtu huyu akishakuwa na imani, fala yakhafu, kamwe hatokuwa na wasiwasi, hatokuwa na uoga, hatopata kuhofia. Na ili mtu awe na uoga, ili mtu ahofie, atishwe. Kwa hiyo yeyote anayemwamini Mola wake vizuri, ndio maana ikatumika birabbihi, sio faman yu'min billah. Na tauhidi ukiitaka vizuri hapo, Rabbu ndio Khaliq, yeye ndio kaumba. Kwa hiyo kama ameumba, yeye ndio alimu, ndio anayejua. Aliyetengeneza kitu si ndio anakijua bwana, lakini pia ndio Malik, si ndio mwenye hati miliki bwana, lakini pia ndio mudabbir, yeye ndio mwelekezaji, mwendeshaji. Kwa hiyo mtu akaamini hayo, tuelewana vizuri hapo kwamba mimi Allah ndio Rabbi, ndio Mola wangu mimi mlezi, yeye kaniumba, yeye ananimiliki, yeye ananiendesha, ananipangia, ananifanyia. Atarudi pale nyuma kwamba lan ujizahu fil ardi wala ujizahu haraba, simwezi chochote atakachokitaka kitakuwa, wala siwezi kuponyoka. Basi fala yakhafu, akishakuwa na imani, fala yakhafu, kamwe hatoogopa bakhsan, hatoogopa kupunjika, kwa sababu kile kitakachokuja atajua hichi ndio alichonipangia Mola wangu. Kile atakachokikosa atajua kile Mola wangu hakunipangia. Kwa hiyo hataogopa nitapunjika mimi, wala rahaqa, wala hataogopa kukandamizwa eti kwamba mimi nitaonewa. Nionee, wa mai rabbi, aliya kwamba mimi na Mola wangu. Wala rahaqa, hataogopa yeye kunyongeshwa, kwa sababu kila linalokuja anajua hili linatoka wapi. Kwa hiyo mtu moja kwa moja yeye anakuwa na maisha ya raha kwa kule kuwa tu muumini. Si ndio hata kule Mungu anasema La tahinu antumul a'launa in kuntum, muone, msiwe unyonge, msiwe na unyonge wala msiwe na huzuni. Nyinyi ndio wenyewe, nyinyi ndio mabwenyenye, nyinyi ndio watukufu. Lakini sharti moja tu, in kuntum, kama mmeamini. Hakuna wewe unachotakiwa kuwa na nini tu. Tatizo letu liko hapo, tulishazungumza sana katika darasa zilizopitaga huko. Udhaifu wa imani ndio tabu ya maisha. Kadiri ule udhaifu wako wa imani unavyokuja ndio tabu ya maisha duniani na huko kuendelea maisha baada ya dunia, kaburini mpaka akhera inavyozidi. Na kadiri imani yako inavyoongezeka ndio tabu ya maisha duniani inaondoka, na kaburini na akhera kadhalika. Mwenyezi Mungu atujalie imani ya hali ya juu iliyokamilika ili tuweze kukaa peponi pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukishakuwa na imani wewe ndio unakuwa katika wale auliya Allah, la khawfun alaihim wala hum. Na mufasirina wengine wanasema hivi, fala yakhafu bakhsan, hataogopa huyu muumini maadamu anamwamini Mola wake kupunjwa katika mema yake. Kuna watu yale mema yao yanapunjika. Kivipi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumza kuhusiana na malipo ya mema amesemaje? Kwamba kamathali habatin ambatat saba, umeona? Alafu mwisho akasema Allahu yudhaifu liman yasha, na kule akasema kila hasana biashri, umeona? Moja kwa 10. Na ukiwa uko ndani ya kupambania dini ya Mungu kwenye harakati za kupeleka dini mbele, 1 kwa 700, hiyo ndio inapoanza. Lakini Allahu, Mwenyezi Mungu yudhaifu, anazidisha. Kwa hiyo muumini ana wasiwasi kwamba mimi nitakaposema alhamdulillahi eti nitapata thawabu 50 kwa sababu herufi 5. Hapana, zinaweza zikawa milioni 50. Lakini wala rahaqa, wala hatopata kukandamizwa, kudhulumiwa. Wanasema kule kudhulumiwa, kule kukandamizwa, kunyongeshwa ni kupi? Ni kule mtu anapofanya jambo alafu inaporomosha yale mema yake. Si yako matendo muumini akiyafanya yanaporomosha thawabu, bali viko vitendo vipo ukivifanya thawabu zako anapewa mwingine, alafu zile dhambi zake unafanyaje? Si ile Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema atadruna manil muflis, mwamjua nani alofilisika? Au sio bwana? Aliyefilisiwa nani mwamjua? Sasa muumini hatakuwa na hofu ya kufilisiwa maadamu umeleta imani, mema yako Mungu atayaongeza, mema yako Mungu atayachunga, hufilisiwi. Tunachotaka tu wewe kikubwa ufanyaje? Antu'mina birabbika, ni kumwamini Mola wako. Imani jazima ya kukata, wewe muamini moja kwa moja Mola.
Ndio ile tulisema, ukishamwamini Mola ukatubu kweli ile taubatan nasuha, basi wewe huna tena wasiwasi wa kuanza kutafuta tena kumwambia huyu umefanya hivi, umefanya vile. Allah mwenyewe yote yale anafanyaje? Ataziba. Ila kama bado imani yako ni nyonge, yale yote utakuja kulipa mwenyewe. Hadithi ndio ile watu walisema almuflisu fina ni kadha, Mtume akamwambia a, muflisi ni huyu. Ina maana ni yule mtu ambaye imani yake iko mtihani. Kaja shatama hadha, safaka dama hadha, kafanya hivi, kamwaga damu ya huyu, kamtukana huyu, kampiga huyu, wanaanza kupewa watu min hasanatihi, yakiisha yanachukuliwa madhambi yao anapewa yeye, alafu anatupwa motoni. Sasa muumini yeye yale yote Mungu anaondoa. Ulaika, hao ndio wale ambao yubadilullah sayiatihim. Umeona yale makosa Mungu anayageuza yanakuwa nini? Mungu atujalie katika hao. Sasa kama yale madhambi yako yamegeuzwa kuwa mema, kuna nini tena? Yaani ile 200,000 si milioni 5 uliyomwibia mtu ile, Mungu kaigeuza imekuwa sadaka sasa. Sasa unadaiwaje tena eti? Tumeelewana kidogo eh? Lakini sharti uwe na imani, ndo msingi mkubwa. Imani ambayo imetimia. Ndio maana Mtume alitusisitiza sana, jadidu imanakum, jitahidini kuweka vizuri imani yenu iwe kila siku iko vizuri. Fanyia service imani, renew imani yako isishuke. Ikishuka unajiweka katika matata, iwe pale. Wa anna, na hakika, minna, miongoni mwetu sisi, baada ya haya kuyasikia, almuslimuna, wako waliosilimu. Hii ni katika mwenendo mzuri wa kulingania. Tangu kule minna salihuna wa minna duna dhalika, na hapa anasema minna almuslimuna wa minna alqasituna. Sisi tupo Waislamu na miongoni mwetu sisi wapo ambao si Waislamu, wana roho ngumu hawa, mioyo yao migumu. Sawa? Kwa maana wa anna baada sama'ina, baada ya kusikia sisi alqur'ana, minna man aslama, tupo tuliosilimu, wa minna, na miongoni mwetu sisi bado jari anil haki, wako wanaofanya jeuri kufuata haki hawataki. Alqasituna ni wale wenye kufanya jeuri kufuata nini? Haki, wenye moyo mgumu. Kwa lugha nyingine ndo makafiri. Lakini maana yake ukisikia mtu alqasitu, huyu ni wale ambao jeuri, dhalimu, yani moyo wake mgumu, ana roho mbaya, katili. Kwa hiyo hajionei huruma hata yeye. Sasa ushajua kuna kwenda motoni, Mungu humuwezi, bado unamfanyia maasi. Wewe si una roho ngumu? Ndio Mungu asema wa minhum dhalimun li nafsi, wako wanaojidhulumu nafsi zao.
Mtu anafanya kabisa hili jambo anajua baya. Shehe tuombeane dua bwana, unajua tena wengine ndio hivyo tushaangamia. Kumbe unajua kabisa unaangamia, alafu unasubiri nini? Bahati mbaya sio ni nzuri, Mungu katuumba hivyo. Mtu anafanya anajua sasa hili jambo da. Ndio hivyo shehe, tumenasa bwana. Lakini na wewe pia katika kuongea usipende kujitakasa, kujitoa. Fala tuzaku anfusakum, msijitakase mkajisafisha sana nyinyi. Huwa a'lam biman ittaqa, Allah ndo anafahamu. Huyu ambaye leo yuko mbele yako unaongea naye kumlingania, huenda ndo mcha Mungu zaidi kuliko wewe kesho. Kwa kama unaongea na watu bana, sisi tunaoswali na nyinyi msioswali, sisi tunaoswali na wengine hatuswali, kidogo mtu anapata afadhali. Lakini ukishaweka ile ngazi ile, haya bwana, sawa nyinyi na pepo yenu, si tuache na moto wetu, ila msije mkaomba tu kuchoma mahindi, au sio? Mahindi yenu huko akikomaa kwenye mabustani huko, msije mkaja wote tunaomba, kwa sababu umempa maneno ya ovyo naye anatoa. Kwa hiyo bana, unajua bana, sisi Waislamu tunaoswali Mwenyezi Mungu ameahidi ahadi nzuri, na tusioswali Mwenyezi Mungu kaahidi ahadi mbaya, adhabu mbaya. Anasikiliza tusioswali, anajua usa nimo, lakini jamaa kani sio unamwambia wewe au nyinyi, au sio? Lazima utumie lugha nzuri, na hawa Mungu aliwapa hiyo ilhamu wakatumia lugha nzuri kwamba minna, miongoni mwetu baada ya haya muslimuna wamesilimu, wa minna, na miongoni mwetu twajua alqasituna wapo, wale washenzi wale makafiri wapo humu. Basi fahamuni wazi, faman aslama, yoyote kati yetu sisi atakayefuata Uislamu, faman aslama, yoyote atakayefuata Uislamu. Umeona, sio faman sallama au salima, faman aslama, atakayefuata Uislamu hivi sasa na baadaye, mipango yake yote auze Kiislamu, aongee Kiislamu, akasirike Kiislamu, aoe Kiislamu, aache hivyo hivyo, hata kugombana agombane, ndio hivyo hivyo shehe, akipiga apige, kuongea aongee Kiislamu, ndio kama hivi. Faulaika, hao watakaofuata Uislamu kuanzia sasa na kuendelea, taharrau, hao ndio wamechagua nini? Rashada, wamechagua mwongozo mzuri, wamechagua mwelekeo bora, wise selection, au sio wanasema? Hao ndio wamechagua akili, hao ndio wamechagua mafanikio. Rashada, rushd. Hao ndio wamechagua future, maendeleo yako hapo, faida. Rushd ni ule mwelekeo mzuri au akili. Hata kule Mungu anasemaje kuhusu wale mayatima wale hata wakifikia rushd, umeona? Wakipata akili, hao ndio wamechagua akili. Kinyume na hapo hakuna nini sheikh? Hakuna akili. Ila tu sio lugha nzuri ya kuambia.
Lakini ukweli wa mambo, sehemu ambapo Uislamu hautumiki, basi hapo akili pana unyama tu. Kama Uislamu hamna, panabaki nini? Unyama tu. Hamna akili tena. Akili si ndio sifa ya mwanadamu? Ubinadamu unaondoka, panabaki unyama tu na ushenzi. Lakini Uislamu ukiwepo, basi akili itakuwepo. Kwa hiyo rushdu ni ile akili. Rushdu ndio hikima. Rushdu ndio muongozo, uongofu. Sawa? Basi wale watakaofuata Uislamu hao ndio taharrau rashada, wamechagua uongofu, wamechagua mwelekeo sahihi. Wa ammal qasituna, ama wale waliokuwa na moyo mgumu, wamekataa Uislamu wazi wazi, kwa siri. Maana kuna watu unaongea nao hata mwezi wa Ramadhani mwanzo mwanzo tulikuwa tunaongea na watu kuhusiana na haya mambo ya kamera za kushuti. Jamaa sasa, bwana, unajua ukileta Uislamu, nikamwambia ukiondoa Uislamu hamna faida. Au sio? Kameramani wangu anakumbuka. Sasa Uislamu saa nyingine wewe bwana, wewe kamera unajua bei yake. Kwa hiyo mwingine tuondoe Uislamu kwanza, tuweke kwanza malipo. Ngambia Uislamu hujakataza malipo. Ukiondoa Uislamu ndo unaleta nini? Balaa. Sasa tuweke kwanza Uislamu mbele. Uislamu ndio umefundisha mlipeni aliyefanya kazi yake kabla hajafanyaje. Umeona? Sio hivyo. Mtume akaona huenda hawajaelewa. Man atakum ma'rufa fakafiuhu, huyo hujamwajiri basi, lakini kaja akakusaidia, kakupa company, si ndio? Mlipeni, si ndio jamani? Bana sikaja kwa shobo zake, lakini mtu anasemaje? Fakafiu, mlipeni. Umeona Uislamu eh? Sasa ondoa Uislamu sasa, alafu uende huko utoe kwa ajili ya kujenga nchi kama kuna kulipwa. Utakaza mkanda, utafunga buti. Hawezi. Maana yake umeondoa nini? Maslahi umeondoa. Ukiondoa maslahi umeleta nini sasa? Umeona eh? Kwa hiyo wale waliochagua Uislamu taharra urasha. Amma alqasituna, hawa waliokataa sasa, hawataki Uislamu, majeuri hawa, wababe. Faula anasema fakanu, hawa bana, fakanu walishakuwa hawa, Mungu kawaandikia tangu zamani hawa, lijahannama, kwa ajili ya hiyo jahannam, hataba, wao ndio kuni. Hao walishakuwa kuni kwa ajili ya nini? Kwa watu wasipate shida. Wewe kama hutaki Uislamu ujue tayari wewe ulishaandikwa wewe ukawe nini? Mungu atunusuru. Kama alituandika kuwa kuni atufute. Tusiwe katika kuni za jahannam. Hata majini nao waliambiana eh? So Mungu anasema walaqad dhara'na, tumeshaandaa wengi katika watu na majini wawe nini? Kuni za moto. Tumeandaa jahannam kwa ajili ya wengi, wao ndio kuni. Waquduha nnasu, moto ambao kuni zake hao watu na majini na mawe. Hawa majini nao wanaungua. Kumbuka nao wameumbwa kutokana na ndimi ya moto tulisema eh? Lakini wataungua katika moto. Kwa hiyo zile fikra za kusema kuna mtu atakuja kuomba kuota moto au achome mahindi, ondoa.
Ikiwa moto unaunguza moto, moto unaunguza. Na bahati mbaya pepo ulikuwa hujaijua tu rafiki yangu. Pepo hamna kitu cha kupika wala cha kuchoma. Wewe anapohitaji yule bwana nyama choma, basi ishachomwa na ni ya moto. Akitaka hindi la kuchoma basi. Kwa hiyo muda wa kuja abishe hodi bana, naombeni nichome hindi langu huku jahannam, hakuna. Tusijiaminishe. Kwa sababu kule kumetimia. Kama huku mnataka self container, basi kule si tuiteje, kule ni zaidi ya hivyo. Kule kila kitu tayari. Mwenyezi Mungu atujalie tuondokane na ukasiti alqalbi, ugumu wa moyo, au sio? Tuwe na sisi wale tuliopenda kufuatana na wale majini waliochagua Uislamu, kwa sababu majini